Ufupisho. Somee Karo haraka haraka mataifa.
Mataifa yanayoendelea yameathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii imesababisha misimu mirefu ya kiangazi ambayo hatimaye yamesababisha ukame katika mataifa haya. Nchi nyingi pembeni mwa Afrika zenye maeneo kame zimeitisha msaada wa dharura kwani jinamizi hili limesababisha maafa si haba. Taswira katika mataifa haya ni ya kutisha. Taarifa katika vyombo vya habari zimeonyesha mamia ya watu waliokufa kwa sababu ya ukosefu wa vyakula. Wengi wamekuwa watoto wachanga na wazee wasiojiweza. Watoto wamekuwa wakikumbwa na utapiamlo, kwani hata wakiambulia chakula hakitakuwa chenye madini mbalimbali yaliyohitajika mwilini. Utapigwa na butwaa vilevile unapoona watu waliokonda na kudhoofika kiafya. Huwa tayari wamefika mwisho wa kupoteza matumaini huku wakichungulia kifo. Yao imekuwa kusubiri misaada kutoka mishahara ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Maji katika nyakati kama hizi za kiangazi huwa nadra kupatikana. Watu wengi hulazimika kutembea kwa kilomita nyingi angalau kupata hata kiasi kidogo cha maji. Hata baada ya kubahatika, hupiga foleni ndefu kwani watu hutegemea sehemu moja kupata maji. Hii ni kwa sababu mito mingi hunyauka na hata visima ambavyo ni vichache pia hunyauka. Maji mengine yanayopatikana huwa machafu kwa kuwa wakazi hawana hiari, huishia kunywa na kuyatumia maji haya nyumbani. Hatima yake ni magonjwa yanayotokana na maji machafu. Magonjwa hayo ni kama vile kipindupindu, homa ya matumbo miongoni mwa mengine. Ikumbukwe kuwa hali katika zahanati za vijijini ni duni. Kando na hayo, zahanati ni chache na zilizotengana mithili ya ardhi na mbingu. Watu wengi huaga dunia katika harakati za kutafuta huduma za matibabu ama hata kwa kukosa huduma hizo kabisa. Maelfu ya mifugo pia wamekuwa wakifa nyakati za kiangazi. Hii ni kwa kukosa lishe na pia maji. Hasara hii inatokea huku wenyeji wakikosa chakula. Mifugo wanaosalia huwa wamekondeana kama wamiliki wao. Hata kuuza ni balaa. Hali hii imekuwa si hali kwa muda sasa. Ni muhimu jambo hili liangaziwe kwa lengo la kupata suluhu ya kudumu. Baada ya miezi mingi ya kiangazi, mvua inazuka kwa fujo. Maeneo yale yale yanaripoti mafuriko. Msaada wa kibinadamu unaanza kuitishwa tena. Vifo vya watu na mifugo vinaanza kushuhudiwa. Maji yaliyokuwa nadra sasa yanapatikana kwa wingi kupita kiasi. Je, serikali za nchi hizi zina mipango madhubuti? Kuitisha misaada nyakati zote mbili hushangaza. Ni muhimu kuzingatia ujenzi wa mabwawa. Huu utakusanya maji yote ambayo yangesababisha maafa na kuhifadhi kwa minajili ya kutumika nyakati za kiangazi. Isitoshe, maji hayo hayo yanaweza kunyunyiziwa mimea na hivyo kuchangia pakubwa katika uzalishaji wa vyakula. Bila shaka, vifo vinavyotokana na uhaba wa vyakula vitapunguzwa na hatimaye kuzikwa katika kaburi la sahau. Kuchimba visima vingi na kueneza nguvu za umeme pia kutaimarisha uwepo wa maji ya kunyweshwa mifugo na kutumika katika shughuli za nyumbani. Ni muhimu kumfundisha mtu kuvua samaki kuliko kumpa samaki kila wakati. Wananchi wafundishwe njia mwafaka za kuendeleza kilimo chenye kipato kikubwa. Huku kutawafanya kuzalisha kiwango kikubwa cha chakula. Kando na kuwafundisha ni kuwahimiza watu walio katika maeneo kame kupanda miti inayoweza kustahimili angalau muda mrefu wa kiangazi ili yasinyauke haraka. Serikali pia zingazie upya bei ya pembejeo. Mbolea na mbegu zimekuwa bei ghali katika siku hivi majuzi. Gharama hii imewavunja moyo wakulima wa maeneo za nyanda na za juu na yenye mashamba hivi majuzi, yenye uwezo wa kuzalisha vyakula vya kulisha maeneo mengine. Kwa sababu hii, kumekuwa hata na uhaba wa vyakula katika maghala ya serikali. Kichwa kibaya cha ufisadi hakijakosa kupata mgao wake wa lawama katika suala hili pana la ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi wenye ushawishi serikalini wameishia kuvuja pesa zilizotengewa ujenzi wa mabwawa, upunguzaji wa bei za pembejeo na hata usambazaji wazo. Ni lazima umma na serikali ijizatiti katika vita dhidi ya ufisadi ili kuweza kukomesha. Serikali pia iweze kuimarisha miundo msingi katika maeneo mbalimbali kwani hali duni ya miundo msingi imechangia. Barabara duni zimezuia Mipango ni hasara. Waweze kuwa na mifugo wanaoweza kuwashughulikia na kupunguza hasara za vifo vyao wakati wa kiangazi. Wafugaji na serikali pia washirikiane kuanzisha na kuimarisha bima ya mifugo ili wafugaji wapate fidia wakati mgumu wa kiangazi na ukame. Kando na hayo, watafiti waimarishe mbegu na mifugo wanaozaliwa kwani hili litaimarisha kipato chao. Kwa kweli, suala la madhara ya mabadiliko ya tabia nchi linaweza kukubaliwa kwa kupanda miti mingi. Serikali na wananchi wapande miti katika mashamba ya serikali na ya watu binafsi. Wabinafsi wenye tabia ya kukata miti misituni ovyo ovyo, hata katika chemichemi za mito lazima wakomeshwe na kukubaliwa kisheria. Sheria zilizomo zitiwe shime na ili kufanikisha vita hivi. Serikali, wananchi, mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, miungano ya kimaeneo, kibara na kimataifa ikivalia njuga mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake, tutakuwa na sababu ya kutabasamu.
Kwa hivyo wakati unafupisha nikwambie unaandika kwa haya moja, si ndio? Unapaswa kuandika kwa haya moja pekee. Na unaandika, lazima uandike idadi ya maneno upande wa kushoto, lazima. Fupisha haya mbili za kwanza kwa maneno 80 hadi 90. Kwa hivyo unataka uangalie, unapigia mstari pale kwenye muktasari wa ufupisho. Mahali tumesoma, angalia sehemu hizo ndio uone namna inafupishwa. Kwanza, mataifa yanayoendelea yameathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Nchi nyingi pembeni mwa Afrika zenye maeneo kame yameitisha msaada wa dharura. Hiyo ndio hoja ya pili. Mamia ya watu wamekufa kwa sababu ya ukosefu wa vyakula. Hoja ya nne, watu pia wamedhoofika kiafya. Hoja ya tano, kiangazi kimesababisha uhaba wa maji. Watu wanalazimika kutembea kilomita nyingi. Ndio hoja ya sita. Ya saba ni maji mengine yanayopatikana huwa machafu. Au unaweza kusema husababisha magonjwa. Wanataka mojawapo. Watu wameandika hapo wanaaga au wanakufa kwa kukosa matibabu. Alafu kisha mwisho useme mifugo hufa kwa sababu ya ukame. Hiyo ndio hoja ya mwisho. Swali la pili, eleza hatua za kukabiliana na madhara ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Utawezaje kukabiliana na madhara ya tabia nchi? Inaitwaje kwa Kiingereza? Global warming. Kwa hivyo njia za kukabiliana na madhara ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi, kumbuka ni haya moja, lazima uandike idadi ya maneno upande wa kushoto. Kwanza kuna ujenzi wa mabawa. Kumbuka mabawa haya ni kwa ajili ya unyunyizaji wa maji. Pili, uchimbaji visima. Uchimbaji visima. Kupunguza bei ya pembejeo na mbolea. Wananchi wafundishwe njia za kuendeleza kilimo chenye kipato. Wafundishwe njia mwafaka za kuendeleza kilimo chenye mapato. Wakulima wahimizwe kupanda mimea inayostahimili kiangazi. Kupanda mimea inayostahimili kiangazi. Ufisadi ukabiliwe, ufisadi ukabiliwe. Pia wafugaji na serikali Wahakikishe kuwa wafugaji wamepata ile fidia. Yaani tunasema wafugaji na serikali washirikiane kuanzisha na kuimarisha bima ya mifugo ili wafugaji wapate fidia wakati mgumu wa kiangazi. Kwa hivyo serikali ihakikishe wakulima wana bima ndio waweze kupata nini? Fidia wakati wa kiangazi. Serikali na wananchi wapande miti. Unapaswa kupata miti hii mashambani, katika mashamba ya serikali na pia watu binafsi. Na pia na mwisho ukataji wa miti ukomeshwe. Na wale ambao wanakata miti hii wachukuliwe nini? Hatua za kisheria.